Unisamehe kidogo, sababu saa ingine huko kwetu tunasemanga mishale ya usiku hurudishwa usiku. Ukileta siasa kwa hafla ya mazishi, tutakujibu hapa hapa. Kwenda ukatafute huyo mtu tulifurusha, ufanye siasa ya kugawa watu. We are all united as the people of Kenya. We will not allow you to divide the people and on ethnicity or incitement because you think ati wewe ni gavana unakuja kutupiga gavana mtu gani? Achana na sisi wewe. Akome asikome? Akome asikome? Wachochezi wakome wasikome? Wakome wasikome? Wamwache Ruto wasimwache? Na uheshimu huyu spika wewe gavana. Nimekuona mara mingi ati kila mazishi unaenda kutukana Wetangula. And you have no shame to even stand here and claim you also have friends in this family. Fred is my friend. Tim Wanyonyi is my friend. If Tim Wanyonyi is your friend, Speaker Wetangula is a brother to Tim Wanyonyi. If Fred is your friend, Speaker Wetangula is a brother.
Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, familia ya mwenda zake ikiongozwa na kaka Dominic, makamu spika wa Bunge la Kitaifa, kakangu Mheshimiwa Wanyonyi na familia mzima, mawaziri waliofika, speakers kutoka nchi jirani, waombolezaji. Kabla sijazungumza, Mheshimiwa Rais, kwa heshima yake Bunge la Kitaifa, viongozi wake wamezungumza, na Bunge la Senate pia ni muhimu viongozi wao pia wazungumze. Tuko na kiongozi ambaye ni minority leader katika bunge la Senate, majority leader tuko naye. Kwa hivyo nitamruhusu kwa dakika moja Mheshimiwa Stewart Madzayo, seneta wa Kilifi ambaye pia ni minority.